Mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amefungua jalada la ushahidi wa madai ya waliokuwa madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupewa rushwa ili kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Nassari amefungua jalada hilo katika makao makuu ya ofisi za TAKUKURU zilizoko Upanga hapa Dar es Salaam. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Majira saa 8 za mchana, mbunge Joshua Nassari aliwasili katika ofisi za TAKUKURU huku akiwa na viambatanisho vyenye ushahidi. Waandishi wa habari walikusanyika katika eneo hilo wakimsubiri mbunge huyo ili kuweza kuzungumza naye. Waliamuliwa kuondoka katika eneo hilo wakamsubiri katika ofisi za chama chake. Majira saa 11:30 mbunge Nassari alitoka katika ofisi za makao makuu ya TAKUKURU na kuwaomba waandishi wa habari kwenda kuzungumza nao eneo tofauti na walipokuwa wakimsubiri.
Ndio mtaenda kuongelea juu.
Hatimaye akazungumza na waandishi wa habari.
TAKUKURU tena leo kama nilivyozungumza kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine ya ushahidi ambao nilikuwa nao. Lakini pia kwenda kufungua rasmi jalada kama ambavyo tulizungumza, na jalada limefunguliwa, imeanza. Na kwa mujibu wa sheria sipaswi kuzungumza sana kwa vile tayari ameshafika kwenye vyombo husika, lakini nafikiri mkiuliza watu waambia. Lakini nimepeleka ushahidi mwingine tofauti na ule wa juzi ambao unaongezea. Lakini tumefanya mahojiano, tumefungua jalada rasmi, na nafikiri sasa wao wanaendelea na kazi yao kwa mujibu wa sheria za nchi. Ushahidi nilionao ni mkubwa mno, kwa hivyo na maelezo yake pia kalazimisha yawe marefu sana. Ushahidi ni mkubwa, unahusisha watu wengi, unahusisha viongozi mbalimbali, unahusisha watumishi wengi wa umma, unahusisha matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo nimehifadhi kwa muda mrefu. Kwa hivyo imelazimisha kukaa muda mrefu sana kwa kweli. Imekuwa ni mahojiano ya muda mrefu, masaa kadhaa. Na mimi nilijaribu kuexhaust kila nilichonacho, na vile vile kuna nyaraka nyingine ambazo nazirudi kusubiri kutoka Arusha, zitakapofika kwa wakati ambao unafaa nitaziwasilisha na nyinyi nitawajulisha.
Hii ni mara ya pili wiki hii kwa mbunge huyo kufika katika ofisi hizi kuwasilisha taarifa na ushahidi kuhusu madai ya kutolewa rushwa kwa waliokuwa madiwani wa Chadema. Temaluge Kasuga, Azam News.